Hapana, sidhani kama vijana wamepewa nafasi sahihi juu ya mapambano ya corona. Ukiangalia hata katika jamii unakuta vijana ndio wa kwanza wanaopotosha, wanaosema kuwa labda hii chanjo haifai au vitu fulani havifai.
Hapana, bado. Ushauri kwa vijana kuhusiana na ugonjwa wa corona, mimi nipenda kuwashauri vijana kwamba ugonjwa wa corona ni kweli upo, na kama ugonjwa upo, nadhani tumepewa namna ya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ninashauri vijana wote kwamba tuchukue tahadhari ya kujikinga na corona kwa kunawa, kwa kusanitize mikono yetu, lakini pia kuvaa barakoa tunapokuwa kwenye misongamano ya watu.
Kabisa, vijana wameshirikishwa vya kutosha katika mapambano hayo ya corona. Wameshirikishwa kwa kiasi kikubwa kwenye levo ya familia, lakini pia kwenye levo ya kanisa. Kanisa limebeba jukumu kubwa sana la kuwaelimisha vijana juu ya habari ya corona kwa ujumla.
Kwa asilimia chache ndiyo, kwa asilimia nyingi hapana, kwa sababu vita imekuwa inachukuliwa na taasisi na mashirika mbalimbali, lakini elimu hususan kwa vijana bado kidogo ni changamoto, kwa sababu ndio kundi kubwa ambalo linaathirika, hivyo bado kwa sehemu kubwa hawajapata elimu.
Kwa upande wa kwetu sisi wa Tanzania, nikizungumzia kwa jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana, kwangu mimi naona bado hatujapata sapoti ya kutosha.
Na elimu bado haijafika kisawasawa, lakini serikali inajitahidi kutoa maelekezo juu ya ugonjwa huu.
Kwa upande wangu sijaona sana nafasi ya vijana kwa ambao katika kuhusika kwenye jambo hili, ila ninaomba vijana waweze kupewa nafasi kubwa na zaidi na zaidi, maana wanaweza wakasaidia.
Vijana wetu wa Kitanzania kwa sehemu kubwa naweza nikasema kwamba wamepata nafasi ya kuelekezwa na kupewa taratibu mbalimbali juu ya ugonjwa wa corona, lakini pia inawezekana kwa upande fulani wengi hawajafikiwa. Waliofikiwa labda ni baadhi ya maeneo mashuleni na walioko baadhi ya maeneo ambayo yanasapoti kuweza kupata taarifa hizo, lakini kuna haja ya kufikia elimu hii kuwafikia wengi zaidi walioko maeneo mengi nje ya mijini na nje ya mashuleni na kwenye taasisi mbalimbali.
Kwa kiasi fulani, sio sana, lakini kwa kiasi fulani nao wametumia nafasi yao kuhimiza jamii masuala ya kujikinga na ugonjwa wa corona, sana sana kuvaa maski, kuvaa barakoa, kutumia sanitizer, kunawa mikono. Wameplay part yao na wao. Kwa hiyo wamesaidia pia.